Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tungependa kuendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha Amradul Qulub, maradhi au magonjwa ya moyo. Na leo tungependa kukumbushana ugonjwa miongoni mwa magonjwa ya moyo ambayo kwamba ni alhasad. Alhasad, uhasidi. Na alhasad taarifu yake ni tamani zawal an-ni'ma anil ghair, ni kutamani mtu manake neema yake kupotea. Manake pia ni karahiyatu neema, ukachukia neema. Kwa mfano ukamwona mtu amefanikiwa, amepata cheo, amepata mtoto, amepata kadhaa, amenunua gari, wewe hilo jambo likakuchukiza, ujue kuwa wewe una magonjwa ya hasad. Alafu ikizidi zaidi, watuhibbu zawali, na watamani, na pia ukatamani au ukapendelea pia ile neema iondoke. Huo ndio hasidi manake wenyewe. Na maradhi haya, nasallallahu alafwa walafia wassalama, yamezidi katika mitaa yetu, watu kuwaonea watu wivu na kuwatakia watu mabaya, kwa sababu mtu ameneemeka, amepata neema, na aliyetoa neema hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitaka kujijua kuwa wewe una hasad ama una husudu watu, miongoni mwa dalili hizo ni adhiq inda ru'ya najah al-akharin, kupata dhiki wakati utapoona watu wengine wamefaulu. Maana unachukia yale mafanikio ya wengine. Ukiona tu wewe uko katika hali hii, ujue kuwa wewe una ugonjwa wa hasad, ambao kama hasad ni kitu kibaya kabisa, kinakula yale matendo mema ambayo kwamba unayafanya, kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine pia, ili upate kujua kuwa wewe una dalili hizi ama hauna, ni kuwa kathratul muqarana baina nafs wan nas. Ikawa manake wewe unafananisha baina nafsi yako na wengine, pia ukawa manake unahisi manake maumivu, unahisi vibaya wakati pia wengine wamepata manake hiyo neema. Na jambo lingine pia, ukitaka kujua kuwa wewe uko katika maradhi haya, ni alkalamu salbi au taqlil min najahati al-akharin. Ukawa manake unazungumza maneno mabaya, manake ukajaribu kuwa anasema kuwa unajaribu mtu fulani amefanikiwa, amefanya jambo fulani, kwa kwenda kulifanya kuwa si lolote si chochote. Ukawa manake kusema vibaya kuhusu watu waliofaulu. Na huu ni ugonjwa ambao kwamba uko sana umeenea. Utakuta hasidi, utakuta hata akisikia fulani amefanikiwa, mfano amepata cheo, anakuwa na uzito pia kusema masha Allah tabarakallah. Na hiyo ndio sifa ya Muislamu. Ukisikia mtu amefaulu katika jambo lolote, pata mtoto, unasema masha Allah tabarakallah, amenunua nyumba, amefanikiwa katika jambo lolote la duniani. Kwa hivyo, ama katika mambo pia akhera, amekwenda haji, soma Qur'ani kwa wingi, unasema masha Allah tabarakallah. Sio kusema bana hiyo ni jambo tu la kawaida bana, kila mmoja anasoma Qur'ani au kila mmoja ni kadha. Ni muhimu unasema masha Allah tabarakallah. Unakuta inaweza huenda kama mtu akawa amekutumia wewe katika WhatsApp yako, katika message yako, anakuambia mimi kama mashallah nimepata hivi na hivi, unatakana ujibu pale pale mashallah tabarakallah, umuombee dua. Na wengine katika grupu wanasema, ambaye ni wanapeana tahnia, wanasema kongole ama congratulations. Haya ndio mambo ambayo yanatakikana. Lakini utakuta katika group kuwa group mathalan inaweza kuwa ni ya family, watu wakaelezea kuwa mmoja wetu amepata cheo kadhaa, amepata hivi, amepata vile. Utakuta wote wanaweza kuwa sema masha Allah tabarakallah, lakini hasidi hawezi kusema masha Allah tabarakallah, wala hawezi kusema kongole wala congratulations wala chochote kile, kwa sababu moyo wake unaudhika wakati watu wengine wanapopata manake mafanikio, manake moyo wake haumpi manake kufurahikia mafanikio ya wengine. Kwa hivyo katika matibabu ambayo kwamba ni muhimu sana, ikiwa wewe umeathirika na hayo na hiyo dalili na hizo dalili tulizozitaja, ujue kuwa hasad ni kitu ambacho ni kibaya kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala Ametufundisha tufanye isti'adha, tujilinde kwake, min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kujitibu na ugonjwa huu ambao kwamba uko nao ambao kwamba ni hasad, jambo la kwanza addu'a lilmahsud, kumuombea mema unayemuonea maanake wivu. Ikiwa wewe utahisi kuwa mtu fulani ukufurahikia, basi jikaze, hakikisha umejilazimisha kumuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ambariki, Mungu ampe kila la kheri, lakini na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi usinisahau, unipe pia mimi kila la kheri na kadhalika. Jambo lingine pia katika kutibu ugonjwa huu mbaya ambao umeenea katika mujtamani, aridha biqismatillah, ni kuridhia kile kigawanyo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wardha bima qasamtahu laka takun aghna an-nas, uridhie kile Allah alichokugawanyia, ile hali yako, katika hali yako manake ya maisha yale Mungu amekupangia, ridhia, utakuwa ni tajiri kuliko mtu yoyote. Manake wanasema contentment, manake uwe ni mtu ambaye umeridhia kwa ile hali iliyoko. Kwa hivyo kuridhika na alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kuwa ikiwa wewe utachukia kwa sababu Allah amempa mtu neema fulani, wanasema alhasidu, hasidi ni adui wa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mutasakhitun biqada'i Allah, amekasirika kwa sababu Allah amefanya jambo kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ghairu radin biqismati, hajaridhia kigawanyo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jilazimishe kuridhia kwa kile ambacho kama alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usijifananishe na wengine. Na pia tujilazimishe manake kusema utakaposikia habari njema, mtu amefanikiwa, amepata kazi nzuri, amepata mtoto, amepata kadha, amenunua gari, amenunua nyumba au kadha, sema masha Allah tabarakallah. Unapoona watu manake waliobarikiwa unasema masha Allah tabarakallah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان. أنتم.